Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kwa ajili ya kupata habari hizo muhimu kabisa. Leo bwana ni siku ambayo watu tunaanza weekend kwa maneno mazuri kabisa. Tunaanza weekend na vibe tamu kabisa kutoka Konde Gang. Tunaanza vibe lakini pia kwa maneno ya kutia moyo, maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine hata kama wewe si Anjella yanaweza akakupa kitu cha kuzungumza ama cha kufanya katika wiki hii. Ikumbuke kwamba ilikuwa ni weekend ambayo imekuwa busy, imeanza mapema kabisa na burudani za kutosha, lakini Anjella jana alituahidi kabisa kwamba mapema ataachia goma ambalo linaitwa Toroka akiwa na bosi wake Harmonize, na kweli ameachia ngoma ambayo of course mimi nimepata bahati ya kuisikiliza. Anjella anakuwa na anazidi kukua kila uchao, viwango ambavyo amevionyesha kwenye aina hii ya mapiano, damn, was very dope. Ni kitu ambacho kakifanya, tunasema ni over extraordinary, yani hakuna mtu ambaye alitarajia kama Anjella angepita kwenye beat ya mapiano kama alivyopita humu ndani. Kama kawaida jeshi na kaua vile vile teacher. Tunajua kabisa kwenye upande huu Harmonize usimguse kabisa kwenye mapiano, kanyosha vibaya mno. Lakini ishu ya kufanya kolabo Harmonize pamoja na Anjella ni moja, lakini ishu nyingine kubwa ni juu ya maneno ambayo ameandika Harmonize, ameyashindilia Harmonize akisisitiza kile kilichofanyika, akisisitiza yale ama namna ilivyokuwa wakati wa utengenezaji wa hiyo ngoma, lakini namna ambavyo yeye anaichukulia hiyo ngoma. Of course bonge moja la goma, lakini kikubwa kilichowagusa watu ni maneno ya Harmonize. Nini kakisema? Kwanza kabisa aliweka ya kwanza kwa sababu kwenye post ama kwenye ukurasa wa Harmonize ukipita leo hii kuanzia kwenye story, Insta story, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram walishare kipande cha ngoma hiyo ambayo ipo na Anjella. Imeandikwa kabisa Anjella featuring Harmonize Toroka Uje. Anasema been waiting for this vibe, akanyosha mikono juu afu akamtag Anjella. Akasema umeshindikana dadangu. Oya my people, Konde Gang FC, run it up for the Queen Anjella TZ featuring Teacher. Akasema Daxo Chali umeua vibaya, link on her bio Anjella. Hapa anachojaribu kusema, amesema kwamba alikuwa anaisubiri hii kwa hamu sana. Hii mzuka huu, vibe hii alikuwa analisubiri kwa hamu kubwa sana yeye kama Harmonize, na akawaambia watu wake akasema dada yake Anjella humu ameshindikana kabisa, na akawakumbusha Konde Gang FC waende kusupport hiyo ngoma. Sasa hiyo ilikuwa moja ambayo watu tujue ni kawaida, unaonyesha support na moyo kwa mtu ambaye tunajua kabisa yuko chini yako. Ni jambo la kawaida sana kwa mtu kutoa support ya namna hiyo, lakini akaenda mbali zaidi muda mfupi tu tena baadaye akaandika anasema nataka kuona watoto wa mjini wote wanavyojiachia huko mabatani, maana hili dubwana ni la kwao. Anjella akawarahisishia mchezo. Oya tuondoke tena vizazi jeuri, Toroka, linki kwenye bio yake Anjella. Sasa hii inaonyesha ni kwa namna gani Harmonize saizi anatumia nguvu kubwa kusupport kile ambacho wasanii wake wakikifanya, lakini miongoni mwa kitu cha utofauti kilichofanyika ni hiki ambacho ametuletea Anjella. Kwanza kabisa alitoa alert mapema kwamba ni ngoma ambayo ataitoa mapema kesho, lakini hivyo hivyo ametekeleza ahadi yake pasipo kuchelewesha hata kidogo, na ni ngoma ambayo kwa muda mfupi ndani ya dakika 20 tayari ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya 3,000. So ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni pongezi kubwa sana kwa Anjella. Lakini mara baada ya kuweka ngoma, yeye mwenyewe pia aliandika kitu Anjella. Alisema kwamba hii iko out kwenye speaker zako sasa na inapatikana kwenye digital platform zote, kazi kwako kuenjoy muziki mzuri. Of course ni kitu ambacho kwa namna ambavyo watu wanamfahamu Anjella alikotoka na alichokifanya humu ndani, lazima watoe pongezi. Amekuja kitu tofauti sana, lakini pia ni ngoma ambayo imepigwa vyema sana. Pongezi kubwa zaidi pia Kwa Daxo Chale ambaye amesimama kwenye upande wa production kwa sababu hajawahi haribu. Ila pia nikukumbushe kitu kimoja tu kwamba Harmonize hii support anayoitoa si kwa wasanii wake peke yake. Tumeona hivi karibuni kawavuta mkono ama kawasogeza jirani Mabantu, ambako amefanya nao remix kali kabisa iliyoenda viral vile vile, na ni remix ambayo Mabantu kwa vinywa vyao wenyewe wameshukuru kabisa kitu alichokifanya Harmonize, kwa sababu amesema wamefanya remix without ile cost ya namna yoyote ile, yani hajawachaji kitu chochote na amesimamia mchongo mzima. Lakini pia nikukumbushe kwamba mwanamuziki huyo huyo na CEO wa muziki ama wa record label ya Konde Gang Harmonize ameonekana kuingia studio tena na mwanamuziki wa kike anayekuja kwa kasi kubwa mno kwenye game ya Bongo Flava nowadays. Guess what? Guess whom? Ni Abby Chams. Wengi tulimuona Harmonize akiwa na Abby Chams, lakini mbali na hilo ambalo lilionekana kama ujio wa kazi mpya ya pamoja kati ya Harmonize na mwanamuziki huyo chipukizi kabisa Abby Chams kutoka huko Konde Gang, lakini pia ametaka ama ameandika maneno kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuja kushinda tuzo kubwa zaidi duniani, akimtakia Abby Chams kwamba mbeleni anaweza kaja akashinda Grammy kabisa akaileta Bongo. So akasisitiza kabisa kwamba so let us protect the queen, kwamba huyu anaweza kawa malkia ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akaturejeshea heshima ama akatuletea heshima kubwa zaidi nchini Tanzania. Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine watu inabidi tujivunie sana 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 kuwa na kijana ama kuwa na binti mdogo kama huyu afu anasapotiwa kwa kiwango kikubwa kama hiki. Of course Harmonize kama nilivyokujuza kwamba ameonekana kusupport vipaji vya watu wengi na ndio kitu ambacho kinamfanya Harmonize azidi kuzungumziwa sana na sana. Recently amekuwa akisupport ngoma za wasanii wa nyumbani, lakini pia akiwa anajitafuta ama anajaribu kuwavuta wakongwe ambao walifanya poa enzi hizo na kuwarudisha kwenye ngoma either kwa remix mbalimbali au ngoma mpya ambazo amejaribu kufanya nao ili mradi tu kuwarejesha kwenye ramani. So ni kitu ambacho kitamfanya Harmonize azidi kuzungumziwa sana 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 sana, azidi kuzungumziwa kila uchao, kila siku. So maneno kwanza tu aliyopewa Anjella ni maneno ya kutia moyo. Of course ni maneno ambayo kila mtu anatamani bosi wake amwambie. Mtu anakuja kukwambia oya Anjella, ulichokifanya humu umeua. Of course kuna improvement kubwa sana tofauti na alivyokuwa anaanza. Kama hujaipa sikio, kaipe sikio ngoma hiyo, alafu uje utuambie hapa hapa Hatua TV, wewe unaipa max gani na unampa nini Anjella kwa hiki alichokizungumza. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, nikitarajia kupata majibu yako mara baada ya kusikia ngoma hii, basi nikusii usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.